Mimi nataka kuambia watu wa Khwisero na watu wa Kakamega ya kwamba wabunge watoe siasa ya barabara in county governments, kwa sababu the truth of the matter, na nataka mnielewe vizuri, wabunge wetu walikuwa ndio kikwazo kwa mambo ya barabara. Road Maintenance Levy Fund, pesa ambazo natakana zije hapa kutengeneza barabara, from 2022 hadi 2025 we never got a shilling, kwa sababu wabunge walisema hizo pesa hazitakani ziende kwa counties. Saa hizi wanatengeneza sheria, nataka mnielewe vizuri, and these are facts, kwa sababu lazima tuambie ukweli so that you can separate the lies from the truth. Mambo ya sheria ya barabara, with all humility, you can imagine counties have 70% of the roads to maintain, na pesa ambazo zinatakikana kutengeneza na kukarabati barabara, wabunge are proposing only 5% to go to counties. How can you propose 5% of road maintenance levy to maintain 70% of the roads in the counties? So hiyo ni unafiki na utapeli ya wabunge wetu. They want to play politics kwa sababu wako na mamlaka ya kutengeneza sheria. Kwa sababu wako na mamlaka ya kutengeneza sheria, they can decide leo tunatoa pesa hapa, ingine tunaweka hapo, so that the following day you start blaming governors. Mimi, I want to call upon our Senate to make sure they protect devolution. Sio na mambo kuja kwa matanga na kuleta fitina hapa. I want to call upon our Senator Khalwale, with all your senators, with due respect, you must protect devolution by making sure you allocate money for road maintenance levy. Na hiyo pesa, it is from the fuel ambayo sisi tunanunua kila siku. So the sheria ambayo inatengenezwa bungeni, mi nataka kuambia wabunge wetu, when you are making laws in parliament, make laws for posterity. Kwa sababu wewe leo ni mbunge, kesho you want to be a governor.